Anze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika ufunguzi wa msikiti huu Masjid Shaikha Naima binti Muhammad Al-Qasimi. Pili, nimtakie rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru kwamba hatujengewi misikiti ikabaki ni sehemu ya kuja kusali peke yake. Misikiti ishughulikie matatizo katika jamii. Misikiti ifundishe vijana wetu dini yao, ukiacha na ile kazi kubwa ya kuja kufanya ibada. Leo tumejaa siku ya Ijumaa hapa, lakini haitokuwa jambo jema ikiwa siku nyingine zote msikiti mtupu una safu moja. Itakuwa haina maana ya kujenga misikiti mikubwa kama hii kama waumini wenyewe hawafanyi ibada. Kwa hivyo sisi tuliojengewa, waliotujengea wamemaliza kazi yao. Tuliojengewa tuna wajibu moja wa kuitumia vizuri misikiti hii, lakini pili wa kuitunza misikiti yetu. Msikiti kama huu usipotunzwa utaharibika. Unahitaji maji, unahitaji umeme, unahitaji kuwalipa wanaohudumu, tunahitaji kuwalipa wanaotusalisha. Yote hayo yanatakiwa yafanye na jamii katika mtaa. Kwa hivyo tuhamasike kuona kwamba tumefanyiwa kubwa, na sisi wenyewe tuchange angalau kidogo kidogo yale madogo tuweze kuyatimiza, tusitegemee wafadhili kutufanyia hata hayo. Ndugu zangu, kwa upande wa serikali nimepewa ombi moja hapa, ombi la barabara. Na mimi mwenyewe wakati ninakuja huku nimeiona barabara hapa. Mimi nilikuwa nifike mapema saa 6, lakini kwa sababu ya barabara tumekwenda kidogo kidogo, nimefika na dakika 20 sio. Matumizi ya msikiti yasiwe kusali peke yake. Kusali ni sehemu moja kubwa ya uwepo wa msikiti, lakini tuendelee kutumia misikiti yetu kama tulivyofundishwa na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kwamba iwe ni sehemu ya mambo mengi zaidi ya ibada ya swala. Mathalan, ndani ya jamii yetu tunazo changamoto nyingi. Sehemu ya kuzungumzia matatizo yanayokabili jamii zetu yanaweza yakawa hapa msikitini.
Ya habibi ya Muhammad ya